Asante sana wanasikiliza 90.9 Passion FM. Kipindi hewani ni Asili na Passion FM, na leo tumetembelewa na mgeni kutoka Kahama. Tutazungumza naye kuhusiana na yale ambayo yeye anafanya kwenye mziki wa asili. Mimi maoni yangu na ndoto yangu kubwa ni kuona wasanii wa mziki wa asili wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan mziki huu kuutoa Tanzania kuupeleka nje ya Tanzania. Leo niko na Masanja Kuyanja, ni msanii wa mziki wa asili ambaye anafanya vizuri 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 sana. Na leo tutazungumza naye kitu gani ambacho kimemfanya toka Kahama mpaka kuwa Mwanza. Atakuwa na show kama ambavyo unafahamu, wiki mbili zimepita tulikuwa tuna show ya Abdagala na Kisima ambao wanazindua albamu yao. Abdagala alikuwa anazindua albamu Ilambo, alafu Kisima pia alikuwa na albamu yake, na show zimepigwa. Mwisho siku tumeona kile ambacho kilitokea. Labda naye pia amekuwa ni mmoja ya watu ambao wametuletea burudani kutoka Kahama mpaka mji wetu wa Mwanza. Masanja Kuyanja, tuanzie kwanza kwenye Masanja Kuyanja, ilikuwaje mpaka ikawa Masanja Kuyanja?
Naam, naambie eh, hiyo Masanja Kuyanja hiyo kwanza, hiyo Kuyanja hiyo ni maana mtu anayesumbua sumbua sana Kuyanja
Kuyanja ndo ina yani kusumbua kivipi?
ndo yani hilo jina la kiasi la mababu zetu hilo
Na mababa hapo Masanja pia ni la kwako.
ndo la kwangu Masanja.
Sawa, nimetoka Kahama umekuja Mwanza, kuna kitu ambacho cha ziada umetuletea wana Mwanza au umekuja tu kufanya utalii wa ndani?
Nimekuja mi nimekuja tu kufanya utalii tu wa ndani kwa ajili ya muziki wangu napiga show afu kwenye harusi vile vile.
Sawa, sawa, asante.
Kama mna mtu anataka mambo ya kugongorwa kupigiwa show
Mbina, harusi, mtu anafungua gesti, nyumba.
niko tayari hapa
Kumbe unahusika na hivyo vitu.
nahusika na hizo.
Asante. Tuangalie kwanza wasanii wenyewe wa mziki wa asili. Ni kwa nini wanakuwa hawana uelewa na kitu ambacho wanakifanya, ila wanafahamu ni kwenda studio kuimba na kumaliza hapo imeishia hapo, lakini uelewa wa kufanya mziki mzuri, huu mziki umfikie msikilizaji na msikilizaji aseme kweli huu ndio mziki mzuri ambao unafaa kusikilizwa na yeye. Ni kwa nini tunakuwa hatuna uelewa huo?
Yaani uelewa mpaka nani uwe unakaa na watu kama watu wazee hivi ndo wanakupa mwongozo wa muziki wa kutunga nyimbo ambazo zinaendana na jamii za kuelimisha, ndo hivyo
Kwa hiyo tunaamini kwamba msanii kufanya vizuri lazima tutunge tungo ambazo zinaendana na jamii. Pasipo kutunga tungo ambazo zinaendana na jamii huwezi kufanya vizuri.
za kuelimisha jamii ndo zinakuwa vizuri sana.
Naona huo mfumo ulianza zamani kwa wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi kina Jakabaya mwanzo kabisa, ndugu zetu kwa Dunga, ni wasanii ambao wanafanya huo mtindo, lakini pia tumemwona Gudegude na yeye amekuja na amefanya vizuri, na mwisho wa siku na wewe umeamua kujikita kule kule kwa tungo za jamii, kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii kwa namna moja namna nyingine. Ni faida gani ambayo tunakutana nayo huko?
Faida itakuwa tu mbele kule kwenye nani, kwenye watu wakizipenda sana nyimbo zako za kuelimisha jamii ndo inakuwa vizuri sana.
Tunaamini zamani msanii wa muziki wa asili video yake ikitoka lazima tuwe mle ndani tuwe tuna viashiria vya asili. Nazungumza vya mavazi ya asili, namna yoyote kiashiria cha asili lazima kiwemo. Lakini siku hizi tunaona video zinakuwa hazina viashiria vya asili, watu wanavaa tu kawaida. Kipi kimesababisha sasa hivi ndio mashabiki wanataka video za namna hiyo, au tunawalazimisha mashabiki kupenda video ambazo hawazipendi?
Tunawalazimisha sana sana sisi, maana tumejikita sana kwa kuachana na nani na asili yetu. Wasanii wengi sana wamejikita kwa mambo vile kama mziki wa Bongo Flava hivi, mavazi yake sasa ndo nani yanasababisha
Kwa hiyo sisi ndio tunalazimisha mashabiki wapende, lakini yaweza kuwa mashabiki wanapenda viashiria vya asili.
ndo tunawalazimisha hivi, ila wao wanapenda asili sana, asili yetu.
Sawa. Kitu gani ambacho unatamani sana ukifanya kwenye mziki wa asili, labda wasanii wa zamani hawajakifanya au wasanii ambao wanafanya vizuri ikiwemo pamoja nao hawajakifanya, ila wewe unatamani ukifanya?
Mi natamani tu mziki wangu tu nani uwe wa kiasili sana,
Ndio kitu ambacho unatamani mziki uwe wa kiasili sana.
wa kiasili sana.
Ni msanii gani wa asili ambaye unampenda sana, unatamani kufanya naye kazi?
Wasanii wakina Budagala hivi, Kisima, Gude Gude,
Au ni mmoja wa wasanii ambao unawapenda? Na upande wa kike
wa kike yupo hivi Mama Ushauri,
ama ushauri, na ushawahi kufanya nao mawasiliano, labda kwamba natamani kufanya nao kazi, ukaanza harakati za kuwasiliana naye mmoja baada ya mwingine na kuhakikisha kwamba tunapanga siku hivi na hivi?
bado sijawahi kufanya naye mawasiliano, ila mwisho wa siku nitafanya tu mawasiliano naye na Sengi Mirembe.
Kwa naamini lazima utafanya nao kitu.
Nitafanya nao tu nani kazi.
Tunaamini kuongezeka kwa wingi wa studio za kurekodia mziki wa asili ndio kuna haribu mziki wa asili.
Hivyo hivyo na wasanii tumeongezeka sana, tuko wengi sana, tunapenda hiyo nani kazi.
Kwa hiyo ongezeko la wasanii linasababisha kuongezeka kwa studio. Sasa ndio kuongezeka kwa studio kuna haribu pia mziki wa asili. Wewe una maoni gani? Au kipi unakifikiria? Ni kweli ongezeko la studio ndio linaharibu mziki wa asili au ongezeko la wasanii limeharibu mziki wa asili?
Mimi naona ongezeko la wasanii.
Tunaona ngoma zako umeachia na zinafanya vizuri. Na kitu gani, matarajio gani sasa ambayo tunatarajia kupata kwenye ngoma ambazo wewe umeziachia? Labda una matarajio ya kuachia hizo video zako zitembee kwenye runinga za TV zilizopo hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Matarajio yangu mimi muziki wangu uende tu mbele zaidi.
Mbele zaidi wapi?
Mbele.
Mbele wapi?
Kwa watu wengi wengi waupende muziki wangu.
Watu wengi wapi? Hapa watu wengi Tanzania, watu wengi wapo.
Tanzania, nchi za nje, jirani jirani.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Napatikana kwa jina la Masanja Kuyanja.
Facebook,
Facebook hilo hilo Masanja Kuyanja.
Instagram. Hebu sema Instagram kwanza.
Instagram napatikana kwa jina la nipo.
Instagram. Instagram upo? Masanja Kuyanja.
Ipo kabisa hiyo.
Ii bebe, ii uletolagete.
Ilihongosha. Iliho YouTube nina akaunti yangu imeandikwa Masanja Kuyanja wa Kahama.
Ale YouTube lolo. Masanja Kuyanja wa Kahama.
Wa Kahama, nyimbo zangu zote ziko kule.
Kwa hiyo mtu akitaka nyimbo zako zote anazipata Masanja Kuyanja wa Kahama.
Anazipata.
Sawa, ni producer gani ambaye ni rafiki yako sana?
Producer wangu rafiki yangu ni Moses Kabushi.
Ambaye ni rafiki yako sana? Moses Kabushi. Ni rafiki yako ambaye anakushauri na nini na nini?
Rafiki yangu sana.
Basi sawa.
Na
Kwa namba za simu labda
kwa namba zangu za simu 0782422401. Nirudie 0782422401.
rudia. Basi sawa bana, huyo anaitwa Masanja Kuyanja na tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na muziki wa asili ambao anaufanya, lakini pia kuna vingi ambavyo unaweza ukasikiliza, umesikiliza, umecheka pia, umefurahia. Ndivyo ambavyo muziki wa asili ulivyo. Alikuwa ndani ya 90.9 Passion FM, ametoka Kahama, kabidi apite hapa bana Mwanza, na akasema haiwezekani kurudi Kahama bila kukutana na mfalme wa makabila, kukutana na Venus Kamwendo ili kuzungumzia huu muziki wa asili. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mshamba mmoja tolaga mpenya mwile kumbiko tobo nango kweli kwa moto mayaka ndio lako damenze kunga menzi ogokoni wewe sawa tabona gwani gwenyamwe lanywa menzi, lakini itakuwa sawa bagambila tumulilo gwaya kayaka, yani mwana yagaruka. Asante, tukutane siku nyingine.
Wabeja baba.